Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, story kubwa sasa hivi ndani ya Tanzania na upande wa michezo. Hapa nazungumzia kwenye upande wa soka la Tanzania. Unafahamu kwamba ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na yenyewe inaelekea ukingoni kingoni, huku michezo ya kimataifa ikiendelea kunoga zaidi. Sasa turudi kwenye upande wa kikosi ama klabu ya Young African Wananchi. Unafahamu kwamba wamekuwa na mwendelezo mzuri hivi karibuni na wamekuwa wakionyesha uimara mkubwa sana katika kikosi chao ambacho kimesheheni nyota wengi kadhaa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa unafahamu kwamba Yanga kuna sehemu ambapo wanapungukiwa mtu, na hili ni baada ya kuonekana kwa pengo la Faisal. Hapa nazungumzia mchezaji ambaye takriban miezi mitatu hayupo kambini na hayupo pamoja na timu, huku akiweza kuandikia barua kwamba yeye anaomba kuvunja mkataba na klabu hiyo, huku akihitaji kuweza kuondoka kuelekea sehemu ambako yeye anakuhitaji zaidi, tofauti na kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa maswali na vichwa vikawa vinawauma viongozi, wanafanyaje ili kuweza kuliziba pengo la Faisal ambaye anaondoka kikosini hapo, kutokuwa na maelewano mazuri kati yake yeye na uongozi. Sasa baada ya Yanga kuweza kukaa na kuweza kupitia majina ya wachezaji kadhaa, unaambiwa Yanga wameweza kudondoka pale Singida Big Star, miongoni mwa vilabu vikubwa kabisa sasa hivi Tanzania, huwezi kuacha kuvitaja Singida Big Star, sio tu nje ya uwanja, hata ndani ya uwanja wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Wapo pale juu akiweza kuifukuzia top 4 ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa taarifa ikufikia kwamba Yanga wameingia kwenye rada za Brazil. Wanamtaka Brazil sasa hivi, wanakuambia kwamba wameona kwamba ana kitu zaidi, si mwingine bali unazungumzia Bruno Gomes, mmoja kati ya wachezaji wa Singida Big Star ambaye anaongoza kwa ufungaji kwenye timu hiyo akiwa na mabao zaidi ya 9 kwenye msimu huu mpaka hivi sasa. Unaambiwa tetesi zinadai kwamba uongozi wa klabu ya Young African unafikiria kuweza kutuma ofa ndani ya klabu ya Singida Big Star kumrazi, wakihitaji kuweza kumpata nyota huyo ambaye anaonekana kuwa ni tishio zaidi ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hivyo Yanga wanahitaji kuweza kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji ili kuweza kuwasaidia panapo majali wa msimu ujao waweze kuwa kamili gado kama walivyokuwa kwenye msimu huu. Unaambiwa Yanga inaripotiwa imeshafunga hesabu ya kumsajili fundi wa mpira kabisa. Hapa nazungumzia Bruno Gomes. Habari za ndani ya Yanga ni kwamba vigogo wa Yanga tayari wameshamalizana kama ifuatavyo. Unaambiwa wiki mbili zilizopita walipokuja pale Dar es Salaam kuweza kupatiwa matibabu kiungo huyo Bruno Gomes, unaambiwa kwamba walikutana na moja kati ya vigogo wa Young Africa na wakaenda kuzungumza naye juu ya mkataba wake na ni kiasi gani ambacho yeye angependa kuweza kupewa pale Jangwani ili aweze kutua, yani kwamba ofa ambayo walienda kumtajia kwamba na Bruno nadai kwamba aliweza kulizika nayo kuweza kutua pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa. Kinachosubiriwa kwamba taratibu ziweze kufuatwa kama inavyotakiwa, kwa sababu huwezi kumhamisha mchezaji huku ligi inaendelea pasipokuwa na dirisha ambalo limeweza kufunguliwa. Hapa nazungumzia dirisha la usajili. Kwa hiyo tusubiri hii Kuwa ni usajili mkubwa kabisa panapo majaliwa pale ambapo msimu utakapoweza kumalizika, dirisha kubwa la usajili litakapoweza kufunguliwa, utaweza kushuhudia nyota Bruno Gomes akiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa kutokana na mazungumzo yanadaiwa kwamba yanaendelea vizuri kati ya Bruno Gomes na uongozi wa Yanga. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kinachojiri, ila kwa msimu ujao Yanga itakuwa imejipanga kwelikweli, kwa sababu wanahitaji kuweza kupata nyota wenye nguvu zaidi kama akina Kizumbi kutoka kule TP Mazembe, na huyu ambaye ametajwa sasa hivi Bruno Gomes, itakuja kuwa ni msaada mkubwa sana. Wewe unaonaje kama mwana Yanga ama ambaye umesikiliza taarifa hii? Je, utakuwa ni usajili mzuri kwa Young African kwa Gomes kuweza kutua na kikosi cha Yanga?